Mtazamaji wa Lumen TV Online, basi hapa tupo katika ukumbi wa AICC mkoani Arusha, katika ukumbi wa Lake Nyasa. Kikubwa zaidi hapa ndipo uzinduzi wa chanjo ya COVID-19 inapozinduliwa kwa siku hii ya leo kwa mara ya kwanza mkoani Arusha. Na makundi yatakayojitokeza kwa siku hii ya leo ni yale makundi elekezi, makundi maalum yaliyopendekezwa. Na kwa baadaye chanjo unaambiwa itakuja na itapatikana kwa watu wote, na kuna vituo maalum vilivyoelekezwa kwa ajili ya watu kupata chanjo. Hapa ni kwa ajili ya uzinduzi tu. Basi baadhi ya makundi maalum yale ya awali wamejitokeza kwa wingi kujitokeza kupata chanjo hii. Basi na wewe unahamasishwa mtazamaji kujitokeza kupata chanjo. Mimi naitwa Anastasia Mairi, mwenzangu ni Angela Steven. Mtazamaji, tutapata nafasi ya kuongea na wale ambao wamechanjwa, watuambie baada ya kuchanjwa wanajisikiaje, lakini pia wale ambao bado hawajapata chanjo. Vile vile tunatamani kufahamu zile taratibu za mwanzoni kabla mtu hajapatiwa chanjo ni zipi. Endelea kuangalia Lumen TV Online. Tunatamani kufahamu, yani ulivyochanjwa dawa wakati naingia umejisikiaje kwanza?
Nimesikia yani kama dawa inaingia, lakini sijasikia maumivu yote. Ndio.
Na baada ya kuchanja hali yako unajionaje?
Najisikia sawa sawa. I think nasikia kama mkono mzito kidogo, lakini nafikiri ni kwa sababu nimechomwa sindano. Yeah.
Na unawaambiaje wale ambao bado hawajapata chanjo?
Nafikiri watu, kila mtu achanje kwa sababu ni unajua prevention is better than cure. So nafikiri kama serikali na nchi yetu inatuhamasisha tupige chanjo na kila mtu ameshachanjwa sehemu nyingine, ni vyema kila mtu achanjwe ili tuweze kupigana na ugonjwa.
Na wenye mtazamo ambao sio mzuri mzuri unawaambiaje?
Nafikiri yani ni negative tu vitu vinasema semekana vingi, lakini ukifikiria chanjo nyingi tayari tulikuwa tunachanjwa, kwa hivyo ni chanjo kama nyingine. Kwa hivyo I think yani ukiwa na hiyo mentality it's not good. Kwa hii nafikiri kwa hii ni watu wajitokeze kwa wingi wachanjwe, yeah, na tuji protect sisi wote pamoja na wenzetu. Ndio.
Asante. Kwa majina?
Kwa jina naitwa Glory Frank.
Na wewe tayari ushachanjwa?
Oh, niko kwenye foleni naenda kuchanja.
Na katika maisha yako kuna yeyote ambaye rafiki, ndugu ambaye amewahi kupata tatizo la COVID ambaye umeshuhudia kabisa kweli amepata na COVID?
No, sina uhakika kwa kweli. Maana mtu anakufa tu, watu maneno ya watu ni mengi, mtu anakuambia amekufa kwa COVID lakini hajapimwa. Kwa hiyo siwezi nikahakiki one way.
Umejiandaje kwenda kuchoma?
Najiandaa vizuri kabisa na nimefurahia, naona ni chanjo kama chanjo nyingine, kwa sababu mimi kama mama nimeshazaa, ni chanjo kama chanjo za wajawazito wanazozipata. Kwa hiyo nazichukulia tu kama chanjo za kawaida.
Naitwa Margaret. Kwa kweli nimeipokea chanjo vizuri, sijasikia lolote, naona niko freshi, wala sijapata maumivu. Anyway, na wametushauri baada ya wiki moja turudi tena kwenye kituo cha afya Mount Meru, kama kuna badiliko lolote nilolisikia basi nitawaeleza, nitawafahamisha, tutajua ni nini kinaendelea, lakini najiona niko shwari tu.
Na unawaambiaje wale ambao bado hawajajitokeza kupata chanjo?
Na washauri kwa kweli waje wapate chanjo, ni kinga, wasiogope, wasisikilize maneno ya mtaani, wanapotoshwa. Kwa kweli hichi ni kitu kizuri na tunamshukuru Rais yetu Samia Suluhu Hassan kutuletea chanjo hii. Kwa kweli tumefurahi kwa sababu ili wimbi la sasa hivi si la mchezo kweli kabisa. Naona tu watu tu ni mawazo potofu, lakini kwa kweli wanahitaji chanjo.
Kwa majina naitwa Fortune Mvungi, ni mtumishi wa AICC. Baada ya kupata chanjo hii, kwa kweli hamna chochote nilichosikia cha tofauti kwenye mwili wangu. Hivyo nawahamasisha Watanzania wajitokeze kwa wingi waje wapate chanjo, waache kusikiliza maneno ya mitandaoni kwamba chanjo ina matatizo.
Naitwa Matilda Thomas Philip. Kilichonisukuma zaidi ni baada ya hii tunaita Delta variant kujitokeza na kuanza kuona jinsi watu wanavyougua na korona na wanavyofariki na korona, hasa katika mkoa wa Kilimanjaro na Arusha.
Unawaambiaje wale ambao wanadhana tofauti na ambao hawana mwamko wa kujitokeza kupata chanjo?
Mimi nasema hiyo dhana ni potofu na ninawaomba waje wachanjwe. Mimi naomba waje wachanjwe. Ule wasiwasi wa kusema kwamba hii chanjo imeletwa kwa nia ovu, tunapata chanjo nyingi sana zinazotoka nje ya Tanzania. Sidhani kutakuwa na nia ovu kwa hasa kwenye hili la korona. Ninahamasisha waje wachanjwe.
Hebu tuambie, baada ya kupatiwa chanjo unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, Hapa sasa hivi nilipo najisikia vizuri sana.
Hakuna mabadiliko yoyote unayojisikia katika mwili wako?
Hamna mabadiliko yoyote.
Unawaambiaje Watanzania ambao bado hawajajitokeza kupata chanjo? Una wito gani kwao?
Nafika nyumbani pale nawashirikisha nashirikisha ile jamii ya kwangu, kwa sababu mimi hapa naumwa mguu, ni kitu kilinileta ni nilikuwa nafika ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa niliposikia kuna chanjo, ikabidi nikachukue chanjo yangu.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Mhina Mbelwa Sazua, ndiye mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Arusha na jiji la Arusha. Kweli kwa siku ya leo nina furaha ya hali ya juu, kwani kitendo la leo hasa ukizingatia mimi nasimamia kundi ambalo ndio kwa linaathirika zaidi, kundi la wazee. Kwa hiyo ni shukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano, hasa Mama Samia Suluhu Hassan kukubali chanjo hii kuingia nchini hapa, kwani watu wasema tunavyo vitu viwili, njaa na maradhi, ni vitu adui mkubwa sana. Kwa swala malazi hili ni muhimu, kwa nina imani kwa chanjo hii ni waombe wazee wangu wa mkoa wa Arusha na jiji lote la Arusha, kila mzee achanje ili awe na kinga zaidi. Kwa nishukuru sana serikali yangu kwa kweli. Na hata tangu nimechanja najisikia niko raha, mwili mzima hauna matatizo, wala chanjo haina madhara. Japokuwa kuna wengine walitania kwamba oh, rais amechanja siku ni feki, akachanja sio yenyewe. Si kweli. Chanjo ni hii hii, wala hakuna chanjo nyingine.